For those who are asking if we can do this video in English, Kiswahili, at least they understand what is happening. This is Roysabu. Hapa kuna mama and huyu mama hatujui what exactly she is doing here. So alikuwa hapa masaa ya mchana, that was on Saturday. Then watu wa nduthi hapa wakampata, wakamuongelesha, akaenda. After kukaa masaa, akakaa for a while, akarudi, akakuja. Sasa huyu mama chenye anafanya, anangoja venye umeangalia side ingine, anakufuata. Akikufuata, unaona venye anafuata mtu tena, kuna venye anaongelesha mkono, hatujui anasema nini. Anafuata hadi magari, unaona? Hiyo gari kuna kitu atarushia nyuma, na hiyo kitu yenye anarusha iko kwa pepa kama ya chumvi, ile pepa ya chumvi. Sasa anafuata mpaka nduthi, anafuata mpaka nduthi, that is pikipiki, sorry. Anafuata pikipiki, anafuata gari, anafuata mtu. Akikufuata we humuoni, hata we hujui kama ni wewe anafuata, but juu tulikuwa tushamwambia mchana, sasa tuna monitor chenye anafanya. We are monitoring what she is doing. Sasa huyu jamaa, unaona huyu jamaa atavuka na yeye hadi ile side ingine ya kwenda na tao, wacha umuone. Hana mbio, anavuka tu barabara polepole. Ndiye huyo, wacha uone, hata anajua kuvuka barabara. Okay, we don't know who she is and what exactly she is doing. Wenye wanauliza why we did not take actions, the actions were taken mchana na hakuna mtu alimpiga. Aliambiwa tu what you are doing is not right. Watu wa nduthi ndio walimwambia. That was masaa ya mchana mchana. Na ndio ujue huyu mama ana target mtu mpaka mahali anaenda, wacha uone. This is the other side. Anataka kuvuka. Sijui kama unaona huyo jamaa anatembea makubwa makubwa. Anaenda kuenda. Anaenda kuenda. Ndiye huyo amevuka na yeye, wacha uone ameanza mbio juu jamaa anaenda kuenda. Ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo amemfikia. Ndio huyo hapo kwa kakona, sijui kama mnamuona. Ashamtupia, ndio huyo ashatupa, na ndio huyo ashaanza kurudi, safari ya kurudi, ndio huyo. Ndiye huyo ameanza safari ya kurudi. Amerudi, wacha uone kuna chenye anaongea na mkono. Na hatarget watu wote. If you can check it well. Unaona hapo kuna, wacha uone. Unaona hapo kuna jamaa ako nyuma yake, but hakuna hakutupa. Wacha tuone. Atarudi ile side ingine, arudi mahali ameweka vitu zake. Uone amechota kitu. Kuna hiyo kitu iko kwa pepa kama ya chumvi. Hatujui what is that. Wacha uone venye anavuka tu barabara na anavuka vizuri. I'm doing this for those who requested if we can do it in Kiswahili or English, at least they understand what is happening. You see, you see, you see, ndio huyo. Back. Then you see kuna chenye ametupa juu. Haya. Uone hafuati watu wote. Huyu atamanage kupita tu vizuri, hana mambo. Ana target, kuna chenye ana target. For those who are asking kwa nini hatukumfukuza, alikuwa ameambiwa mchana, then akaenda. After a while akarudi. Unaona ashachota chenye amechota kwa mkono, anatembea hapo, anaongelesha mkono, hatujui anasema nini. Haya, ndio huyo. Sijui kama unamuona vizuri. Ndio huyo amerudi.
Wacha uone kuna mtu atatarget hapa. Hapa kuna mtu anachomoka na white anatoka hii side ya TRM.
Hapa ni roundabout, kuna barabara ya Zimmerman, Kahawa West, kuna Githurai 45, Ruiru hiyo, kuna hiyo ya Mwiki, kuna hiyo ya kurudi Tao na ya kwenda TRM.
Wacha uone. Wacha uone. The reason why, okay, for those who are asking how I recorded this, juu alikuwa amefukuzwa mchana, I decided to see what exactly she's doing ndio tujue ni aje. Ndio huyu ametarget huyo jamaa ako na white. Huyo jamaa ako na white, huyo pale, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo. Ndio huyo. Chwa, mission accomplished, then back. For those who are asking if tuliuliza watu wenye walikuwa wanapita, if we tuliwaambia, ona. Huyu jamaa mwenye anakuja hapa, huyu sasa mwenye ako na white saizi, wacha uone kuna jamaa anarushiwa hapa. Hapo wako. Hapo wako, ndio huyu. Tutamuambia huyu jamaa huyu mwenye anavuka na white. Ndio huyu amevuka na yeye. Ndio huyo. Ashamtupia kitambo na jamaa hakuona. Jamaa akifika hapa mahali tuko tukamwambia, na ni kama huyu mama kuna kitu amekurushia. Alijibu akasema, nimesikia kitu imeniguza kwa mkono but sijajua what exactly is. Akaambiwa hapo, kama uko na nguvu unaweza enda umuulize hiyo ndio nini amekutupia kwa mkono. Akasema, ah, kama ni mapepo na zimurudie. Akasema yeye hana nguvu ya kwenda kumuuliza. Yes, alisema hana nguvu. Ndio huyu. We just want to see what she is doing. Amejipaka kitu kwa mkono, then kuna vitu atatoa, sijui zilikuwa nini exactly. Atachukua viatu, kwa hiyo bag kuna viatu, hajafika hapo bado. Kuna part atachukua viatu aanze kugongesha kwa hii wall, sijui kama mmeona hiyo part. Wenye wananiuliza why I'm asking for maybe deliverance or something. Huh? Wenye wanauliza if tulifanya sijui mambo sijui na deliverance. Wacha uone udem. Hata hajui, unaona anaangalia tu, wacha uone ndio huyo, ndio huyo. Swap, ameshamgonga ya nyuma. Na ameanza kuongea na mkono na ameanza kutembea. Sasa kuna part, sijui kama mliona hiyo part. Kuna part anatoa viatu na ni viatu safi ziko kwa hii bag na ni wenye wananiuliza what is that? Me I don't know what is that. Juu mi sijui chenye anafanya. And the reason why we are asking if kuna mwenye anajua what this is, atuambie pia. Pia sisi tunaweza taka kujua what is this. Hatujui. Acha nagoja hiyo part yenye utaona akigongesha kiatu, atatoa kwa hiyo bag hiyo kiatu. Atatoa kwa hii bag inakaa sijui orange. Then kwa hii bag kubwa iko na thermos sijui na nini. Okay, sijui kama hizo video zinaonekana vizuri chenye anatoa kwa hizo bag. So kama kuna mtu anamjua ama kuna mtu anajua chenye anafanya hapa, anaweza come through at least. Watu sasa saa hizi ujue, okay, hatuwezi ambia kila mtu juu unaona ile side ingine kuna wenye wanavuka na sisi tuko hii side ya juu. Na ujue akikutarget anakufuata hadi unavuka barabara na anarudi na wewe. Sijui kama unaona. Then kitu yenye hata tujui chenye anafanya, unaona ndio hiyo kiatu. Anatupia hadi pikipiki, that is, anatupia mpaka gari, anachukua vitu zake tu pale. Hatujui ni nini sisi, hatujui. Mi sijui. We don't know. Cha uone. Aha, atapaka kitu kwa mkono, arushe vitu kwa hiyo kiatu, then agongeshe kwa hii wall. Sijui kama mliona hiyo part. Cha uone. Wait and see. Wait and see. Sijui kama unaona kuna vitu ana, okay, kuna gari zinapita pita ama watu, sijui kama mnaona kuna vitu anashika kwa mkono. Hatujui what's that.
Wenye wanauliza kama tuliangalia kama ni chumvi, iko kwa pepa ya chumvi. Wenye wanauliza kama ni kitu ingine, okay, iko kwa pepa ya chumvi so. Hiyo pepa ya chumvi sasa, unajua hakuna mtu alitoa kwa pepa, hatukuitoa kwa hiyo bag ya orange. Kama kutoa hope mnaona. Okay, niko quite in a distance, so sijui kama nikizoom inaonekana. Unaona? Alienda, ndio huyo. Ndio huyo ashaamua, chwaf, amegonga mwanaume. Na huyu mwanaume alinotice ameguzwa, but hakumwambia anything. Huyu mwanaume kama umeangalia vizuri, alisikia but hakuongea.
Wenye wanauliza mbona hakutandikwa, hangetandikwa juu hatujui kama ako sawa ama hayuko sawa na hatujui ni nini anafanya.
Aya.
That's why tunataka usaidizi wa kujua ni nini hii.
Aya, ndio huyo ameamua kupita. Sasa hapa mahali amepita, this is the part that alipata polisi. Kuna polisi atakuja hapo mahali ameenda. Hawa polisi wa traffic. Hapo kuna polisi atakuja hapa hivi, utacheck tu vizuri hapo mahali yako. Kuna part polisi atakuja hapo. Huyo polisi akikaa, atamtupia kama haoni. Sijui kama hiyo part iko hapa ama iko hapa mbele. Okay, kidogo. I think iko hapo mbele kidogo. Atazurura hapo. Kuna polisi atakuja hapo na imagine atamtupia hiyo huyu polisi huyu. Atamtupia bila kujua na amwache tu hapo. Hataona. Then watu wanapita, gari zinapita. So sijui kama imecapture vizuri. Acha uone. Wait and see this one. Vwa. Twende. And polisi karada. Ashaachwa sasa. Ashamaliziwa, ndio huyo anatoka. Ndio huyo sasa akavuka. Akinotice, okay, kuna mama alimuongelesha, alikuwa anauza vitu hapo, akamwambia, "What are you doing here?" Ilibidi ameenda hapo kwa polisi, akimalizana tu na polisi, akachukua vitu zake, ndio huyo amevuka barabara, akavuka kabisa, akaenda. Na hiyo siku hakurudi sasa hiyo masaa, that was Saturday jioni, hakurudi. Hakurudi. So kama kuna mtu anamjua ama kuna mtu anajua venye anaweza saidika ama kuna mtu anaweza tueleza what is this, please do. Please do. Please do. I think sasa wenye wanauliza if I can do it in Kiswahili, I think that is enough.
Ama wenye wanajua familia yake wamwambie ako hapa. Juu si kila mtu ataelewa chenye anafanya. Then venye aliachiliwa na watu wa nduthi alienda then akarudi.